Wewe Ndaro, ni bora usingesema. He! Wewe ndio unataka uolewe kwetu. Ndaro, hebu simama, simama kwanza.
Nini?
Niache hapa bwana, mimi nataka niende hapo wachekelea.
Washikilia ndo nini?
Si wachekelea maovu. Yaani wachekelea maovu ni kikundi cha wauni. Au ukipata ajali au kubakwa wao wanacheka. Ukifanikiwa wao wananuna. Yaani hao na shetani ni hivi, motoni uhakika. 32, yani 32 wachekelea. Buza buzani. Aha, minjino tu. Umesikia?
Kwa hiyo ndo umejiunga huko na wewe rasmi, si ndio?
Sasa naenda tu mwanangu pale na hapa hai tuna na huko ndo alikotokea Hamadi Kijicho kabla hajasaliti amri, yuko Mkuranga sasa hivi.
Ah, shuka uende wakakucheke. Watu wanahusika na mambo ya kucheka cheka, watu wanapitia shuka toka nenda.
Wanasema wana roho ngumu hao.
Pisha sasa mimi Steve mimi niondoke basi.
Umesikia wao wanapenda ukiwa na madeni. Watu waone wamekukaba hivi unavurumushwa, wao ndo wanaona raha.
Ah, okay sawa.
Tukakamatwa ugoni. Chao kweli hao.
Sawa.
32, 32.
Poa, nenda huko wakakucheke.
Oh, unaingia wapi?
Kachekwe huko.
Wewe unaenda wapi kaka?
Hadi ujue na kuenda Steve. Wewe nikishauri mimi nitakwambia. Sawa.
Sawa.
Nenda sasa mo.
Sasa naenda, mimi nasubiri utoke, angalia. Wewe Ndaro pikipiki hujajua vizuri ona. Hujajua vizuri Ndaro. Nikikuuliza unasema mbishi. Unakuwa mbishi.
Nenda huko vinjino wakakucheke na vinjino.
Wewe wachekelea.
Habari.
Salama.
Samahani, wewe ndio nilikuwa naongea nawe kwenye simu?
Okay, ndo mimi. Wewe ndo mtoto wa mzee Ndaro?
Mimi ndo Ndaro mwenyewe, mtoto wa mzee Masatu wewe.
Ah, okay. Yani wewe ni Ndaro, alafu yule nilikuwa naongea naye ni mzee Masatu.
Eh.
Okay. Sasa samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa nina jambo kidogo, na kama nilivyokuambia samahani kwa kupotezea muda, ila mimi nyumbani kwangu nina mpwa wangu, ni mtoto wa dada yangu, ninaishi naye pale nyumbani. Na katika kuchunguza chunguza kwangu nilivyomuona mzee Masatu na nikaambiwa ana kijana wake, na nilivyofanya tathmini nikagundua kwamba kijana wake anaweza kumfaa kabisa mpwa wangu. Yaani ninahitaji uje umuoe,
Nimfanyaje?
umuoe na imani kabisa mnaendana.
Tunaendana au anaendana na mimi? Yaani tuna kivipi? Usiweke neno tu kaka. Eti uwi, mjomba. Kwa sababu ukisema tu maana yake na mimi nishamuona. Mimi sijamuona, yeye ndo anaendana na mimi, mimi siendani naye, sijamuona.
Yaani japokuwa hujamuona lakini naamini kabisa ukimuona mtapata tena, sio mbaya, hata ikiwezekana hata leo leo inawezekana kabisa wewe kufika pale na ukaoa kabisa, yani hakuna tatizo kuhusu hilo swala.
Shingapi mali?
Kuhusu mahali hivyo ni vitu ambavyo wenyewe mtakavyokubaliana, vyovyote mtakavyokubaliana.
Mjomba Zube vipi?
Safi safi, inakuwaje kijana? Nadhani sijui utakuwa umenielewa hapo.
Anafanya kazi gani? Ana hela? Anafanya kazi gani?
Kwenye kazi kiukweli hana kazi yoyote na yupo tu nyumbani. Na mimi nilivyoona yule yupo tu nyumbani nikaona, kwa nini huyu asiolewe? Na ndio maana nikafanya tathmini yangu, nilipopata namba ya mzee Masatu nikamwambia nipe namba ya kijana wako. Sawa, ndo nikakupigia simu hivi tunaonana.
Sasa hapo nyumbani kaka, sasa kumlisha mpaka kifo chake ndugu yangu hapo. Mtu hana kazi yoyote, hana chochote cha kumuingizia kipato.
Ana kazi. Mkiona shida ndogo ndogo mimi mjomba wenu nipo. Msijali, msijali kabisa. Mimi mjomba wenu nipo na nitahakikisha
Basi mimi naomba nimuone kwanza.
kumuona. Sasa kweli utamuona. La kufanya hata kama unataka, hata kama utafika saa hizi unamuona na ukitaka kumuoa sasa hivi, sawa tu, yani ni ruksa wewe tu.
Basi mimi nikamuone kwanza.
Mpaka umuone.
Kama unamuita au tunaenda huko huko sawa.
Basi twende nyumbani.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Haya.
Usna. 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 Njoo. Hili ni eneo langu. Sasa hapa kama nyumbani kwako.
Si kama tukikubaliana kiongozi.
Eh.
Za saizi.
Salama.
Mambo.
Bila kupoteza muda, labda ningeanza na utambulisho tu haraka haraka. Husna, huyu anaitwa Ndaro. Ni mtoto wa mzee Masatu. Ndaro, huyu anaitwa Husna. Huyu ndo mpwa wangu ambaye nilikuwa nimekupa taarifa kwamba ukifika unaweza kumuoa. Mi ndo mtu wa mwisho. Yaani sitaki kuwa na kona kona nyingi, labda kuleta leta maneno yawe mengi. Wewe kama umemlizia, tumuite shehe na tumalize tu.
Sasa blaza.
Mimi ni mjomba wako.
Sasa mjomba. Pacome. Roblichi vipi ndugu yangu? Mwenzetu. Unamjua Pacome? Sikatai. Ni mzuri. Sema sasa hiyo vitobo vipi mwenzetu? Mbona una matobo sana usoni, mwilini? Hapa tobo, hapa matobo matatu, huku matobo matatu. Yaani kabisa ushafika kikomo cha vitobo. Utatoboa maisha kweli? Yaani wewe ushafika kikomo cha kutoboa. Maisha utatoboa kweli wewe? Yaani ushafika kikomo cha kutoboa. Yaani
Mjomba, labda nikwambie kitu kimoja. Ndoa ni maridhiano baina ya watu hao wawili. Kama mwenyewe utakopo umemlizia huyu, mimi sidhani kama kuna sababu ya kuleta maneno mengi. Tumuite tu shehe, tumalize, mambo yasiwe mengi.
lakini mahali nalipa nusu nusu.
Vyovyote utakavyotaka. Vyovyote, hata kama utataka umchukue kwanza, mahali ikawa ni kauli tu. Nakuruhusu.
Eti wewe unamuelewa huyu? Nani unamuelewa mjomba?
Sikia.
Una mchumba?
Hapana, sina.
Una watu wote wanakusalandia, yani wanakufukuzia na kutongoza? Hamna. Ushaikuwa na mchumba hapa nyuma kidogo? Huna. Yaani hata wahuni hawakusalandii wala nini? Hapa kuna shida hapa kuna changamoto kwa sababu gani? Mbona wenzangu hawamuoni, alafu mimi ndo nataka mnisakizie, mimi nikawe chambo. Kwa nini? Yaani hapa kuna shida. Yaani kama haiwezekani mtu mpaka afikia umri wote huu, watu hawamtongozi, hawamuoni, hajawahi kutongozwa, hajawahi kuingia mahusiano, hawamtaki, yaani hatakiki. Wewe hapo kuna shida. Kuna shida tu nyinyi mwezi mkaiona, ila shida ipo. Mshawahi kumuogesha hata mti wa nuksi?
Sasa mtu anakuwa nini wakati mtu mzuri kabisa huyu jamani.
Mbona wenzangu sasa hawamuoni? Kuna ukweli umejificha hapa. Mbona wenzangu hawamuoni? Yaani mimi at least kidogo angeniambia labda alikuwa kwenye mahusiano. Yaani ameachika au ameachwa au yaani ionekane kwamba alikuwa kwenye mahusiano. Mimi siwezi sitaki mwanamke ambaye hajatoka kwa mtu, hajatoka kwa bwana. Kwa sababu mwisho wa siku lazima upate mtu mwenye uzoefu. Yaani ametoka unajua sasa huyu mimi naenda kuoana naye. Lakini alikuwa na mtu, kwa hiyo tayari hii taasisi ya mahusiano anaijua vizuri. Ila huyu na umri wote mpaka amefikia hapa hajawahi kutongozwa, hana mchumba na nini. Kuna shida, ndio maana watu hawamuoni. Kwa nini mimi peke yangu ndio mkanisakizie?
Sasa Ndaro, nikwambie kitu kimoja. Huyu jinsi unavyomuona na urembo wake huo aliokuwa nao, mimi nimejitahidi kumtunza. Ni mzuri. Sasa sijataka kabisa azurule zurule huko mitaani. Ataniharibia mwanangu. Toka mama yake anafariki miaka iliyopita, ni mimi ndo ninajua udhaifu wake, naijua mazuri yake, na hadi ninakutafuta wewe, nina uhakika kabisa kwamba umelipata tunda. Tunda jema.
Tabata kote unazunguka kokote au itwi.
He. Mi siishi Tabata.
Kipi kimekufanya ukahisi huyu anaishi Tabata?
Si bridge.
Ndaro, hebu acha utani bwana, tulimalize hili jambo.
Anyway, poa, mimi nimekubali, hamna changamoto yoyote, ila nitajua tunafanyaje. Hebu naomba nikimbia hapo double keyboard mara moja hivi nakuja sasa hivi. Mimi narudi sasa hivi tu hapa sifiki. Nakuja. Kwani mimi siendi, mimi si nishakubali nitamuoa. Naenda tu hapo double nani kwa mzigo, naenda kushusha mzigo wa mchele pale. Sawa? Narudi. Mimi si uzuri ni njia songe napajua, nishapakalili. Au niachie namba yangu ya simu. Mimi narudi kweli.
Nisikilize mimi. Naongea kama mjomba wako. Sawa?
Sinamuoa, sinarudi.
Sasa hii habari ya kwenda wapi wapi ya nini tena?
Anyway, basi turahisishe. Mimi kuna mtu mmoja ambaye akilizia tu mimi nimuoe huyu dada. Namuoa. Yaani akikubali tu nimuoe mimi namuoa.
Mi sina wasiwasi na hayo mambo. Unajua Mungu mwenyewe anakwambia
Ngoja nimpigie hapa simu. Akilizia tu mimi biashara imeisha. Hello, Steve?
Oh, tunachekelea waliokosekelea, tunafurahia mambo jente jente kete chukiri papa tajankata
We Steve, sikia basi.
Oh, Ndaro.
Bado upo kwa wachekelea huko?
Malizia bana hapa uko loud speaker, malizia namba vizuri we taja.
Wachekelea maovu.
2 3 3 3.
Sikia Steve.
Sema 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 pasta mwanangu tunaandaa dude hapa.
Mnaandaa dude wewe usalindo. Sikia.
Eh.
Kuna sehemu nipo bana nataka kupewa mke. Nisikukwambia nilikuwa naenda wapi, kwa sehemu nilikuwa nataka nipewe mke hapa. Hasa nimemwambia mimi
Ngoja wanataka kupea nini?
Mke. Acha ujinga, usinipo serious Steve. Nimekuweka mimi narudi hapa wanakusikia wakwe.
Sana kusikia. Kwanza kama nataka kupea mkwe, vipi nije na Kigoma kabisa au nije mwenyewe au?
Sikia, nataka uje wewe unaniliu sio ulete Kigoma, Kigoma cha nini? Wewe uje ukimuona mwanamke ukamridhia tu mimi namuoa. Mimi nimwambia mimi siwezi kuoa mpaka Steve aridhie. Akimuona akaona kabisa ni anafaa, mimi ndo namuoa. Sababu nikimuoa bila Steve kuona, ndoa yangu itakuwa ngumu sana. Mambo ya kuchekwa kila siku.
Sasa sikia, kwani usingempigia tu ama kijicho akaja tu mwenyewe? Mimi niko mbali kidogo mwanangu. Kuna sehemu nataka
Steve, mbona mimi mambo yako ya serious nakujaga Steve? Hii issue kwa serious. Mimi wamenikalisha hapa wanalazimisha kumuoa. Eti wanalazimisha uwe. Wameniomba kumuoa. Kwa hiyo kama mimi nimeona nikimuoa wewe hujamuona, kama atakuwa labda hajakaa vizuri, mambo ya kuchekana sitaki.
kauli ya kwanza, kauli ya kwanza ndo ya moyoni. Umesema unakulazimisha. Anyway, ngoja nije hapo chapu tu. Wewe masea.
Si unaijua, sikia, unaijua machinjioni ile njia kwenda machinjioni?
Oya. Wapi?
Njia kwenda machinjioni si unaijua?
Kwa kina Jobiti kule.
Ahe, kwa kila Jobiti nyumba ya pili sasa pale njoo.
Haya, sawa.
Hapo.
Tuna kila pamani tunachekelea.
Anakuja Steve hapa hivi. Basi tulimalize hili swala hapa. Shwari.
Safi, habari za mida.
salama, karibu.
Asante. Unajua hii swala kidogo la ndugu yangu alioniitia ni swala ambalo hutakiwi kuwa na upindo wala kukaa pembe kuna nini kuagua maneno ya tofauti. Yaani inabidi liwe serious kidogo kwa sababu we kupicha huoni hata kusoma hujui. Yaani nikiwaangalia naona kabisa nyie ni wazazi wake huyo mwanamke. Na kabla hatujaidhinisha wala kunyosha mstari, niombe tuongee kama wazazi kwanza. Ndaro, wewe ni mdogo wangu, mimi nimekutangulia kuliona jua. Hapa sasa naongea kama ukweli ulioko ndani ya mtima. Inapaswa unisikilize. Wewe unajua kwa nini sijaoa? Dazeti nimempelekea wanawake wengi sana wakila na weupe, wafupi, warefu, wanene. Yeye akasema haiwezekani. Jifunze kwanza kupitia. Umesikia? Jamani, mtanisamehe kidogo. Kwenye ukoo wetu sisi, mwanamke mwenye afu bleach fake hiyo. Sasa kama wazazi wenyewe mnaweka bleach, huyo mtoto atakuwaje? Na wewe unaonekana uliweki kakuunguza nywele. Ulikoma. Yaani nikwambie kitu hapa, mimi ni ukweli na uhakika. Sifichi kitu, sichambui kitu kama mahakama. Kinacho huyo mtoto yuko wapi? Yuko chooni? Eh?
Ndaro.
Eh? Umesikia tunakuja sasa hivi sawa? Wewe Ndaro ni bora usingesema. Wewe ndio unataka uolewe kwetu. Wewe unaonekana kabisa hata watu wakija kutuomba maji ya kunywa huwezi kumpa mtu wewe. Umesikia?
Mmeishiwa hela, mnaanza kubuni mradi wa kukusanya hela eti za kuozesha ndugu zako. We ungefanya kazi ingekuwa vyema kweli we. Umesikia?
Kijana, unatakiwa uwe na heshima katika nyumba za watu. Ndaro, huyu ni mtu gani unaniletea mimi?
Nimejileta nimeitwa. Nimejileta nimeitwa.
Yuko sawa kiakili kweli huyu?
Ah! Hebu ongea vitu vyote.
Wewe msikilize.
Wewe ongea vitu vyote, usiguse kitengo changu cha akili, sawa? Wewe akili zako kama ulizitia bleach zikanyonyoka, wenzako bado tunazo. Maana akili ni nywele we. Hakuna mshamba hapa we. Mimi hata kama sawa mimi ni wa Katavi, lakini Katavi Center, mjini katikati majengo. Unaona watu kwa macho unafikiri ni wakupiga tu. Sasa huo mzigo tukakae nao sisi. Hey, wamepatikana. Hapo ni waoga Ndaro.
Ndaro,
Hapa ndo wa mtu wezi kabisa, umesikia?
Mzee wangu. Mimi Steve akikubali.
Oya. Oya.
Mimi Steve akikubali tunaoa.
Wachekelea wenyewe walikuwa wanasema wanachanga, lakini kwa hali hiyo labda uolewe na mimi.
Mjomba ndo umeniletea vitu gani jamani?
Ndaro au niozeshe msogea. Haya.
katika nyumba yangu mnataka kufanya mambo ya kihuni, si ndio?
Sogea Ndaro, salamu alaykum.
Akikubali tu Steve mimi nakuachia. Naoa.
Niozesheni mimi kuda deki.
Mjomba naona mwangalia tu.
Ah, wezi chuma, kula chuma chenzio.
Steve acha masiara. Steve.
Hapo umesikia na ngwana sawa. Kwa kuwa ndugu yangu kasema hivyo na mimi basi ngoja nisikilize. Ngoja tuambie kitu kimoja sawa. Wewe usiseme tunakuonea. Nisingekuja kwa hiyo ningemkuta nyumbani wewe. Haya, sawa, nimekubali tunaoa. Lakini Ndaro tumuoe kwa sharti hili. Sawa, sharti moja hilo likiwa sawa. Nimeongea yote lakini nataka ni ngoja hebu tuweke wazi kabisa. Avue shati huyo tuangalie. Akikosa tatu tunaoa. Vua shati tukukague.
Wewe una akili gani?
Vua tu hamna shida.
Eh?
Yaani wewe unavuaje nguo mbele yangu mimi?
Wewe unaona?